Ambao tumewazungumza sana.
Ndio.
Mimi nafikiri kwangu mimi namba moja ni kiungo ambaye alianza ndani japokuwa ni fullback, amesajiliwa kama fullback, Nabi Kamara.
Nabi Kamara.
Lakini kwa sababu ya uwepo wa Anthony Mligo jana ambaye ni natural left back, ilibidi wakati anacheza Mligo kushoto, Nabi mwalimu akamleta hapa ndani acheze na Hamza.
Ndio.
Hamza alianza kama namba 6 jana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo alicheza double. Na mimi binafsi nasema mchezaji ambaye jana ameonyesha yuko tayari kuitumikia Simba kwenye mazingira yoyote, michuano yoyote, anaweza kuwa kwa mguu mimi wa kwanza ni yule Nabi Kamara.
Nabi Kamara.
Alifanya performance kama vile amecheza Simba karibia misimu minne.
Kabisa.
Alikuwa mwenyeji ndani ya uwanja wa Mkapa kama vile ameutumikia miaka 10.
Sawa sawa.
Yaani alikuwa very very sharp ndani ya kiwanja. Nikisema sharp namaanisha kwamba wakati timu kuna wakati ilionekana iko slow kwenye maeneo mengi, ina build up taratibu, inaondoka taratibu, hata eneo la juu wale kina Kibu kina Soa ambavyo walikuwa wako slow, lakini mtu pekee ambaye nilikuwa namuona yuko sharp, ukimtoa Mligo, ukimtoa Rushine De Reuck aliyekuwa sharp kwenye kurecover team inapopoteza mpira, nafikiri Nabi Kamara alikuwa the best kwenye eneo la kiungo, kwa sababu ndio ilikuwa baada ya Hamza kufanya shughuli zake hapa chini, yeye ndo alikuwa anafanya kitu kinachoitwa ball progression.
Ndio.
Ball progression ni namna ambavyo timu imeshaanzisha build up yake, inatakiwa eneo la katikati timu iamue inaondokaje.
Sawa sawa. Ndio.
Sasa Nabi, by the way, passing yake ilikuwa the best, akipasia pembeni square passes ama ndani, lakini kukaba alikuwa the best.
Ndio.
Kujiamini kwenye mazingira ambayo hana options za kupasia na ule mpira unatakiwa uwe salama, still alikuwa anafanya katika kiwango cha 100%. Kwa hiyo kwangu mimi Nabi Kamara alikuwa yes.
Kwa nukta hiyo maana yake kwa performance ya jana ya Nabi Kamara unathubutu kusema Simba wamelamba dume.
Yes. Naam. Wamelamba dume sana, na uzuri anafanya kazi sehemu zote mbili. Baada ya hapo nakumbuka alipelekwa upande wa fullback ya kushoto kama unakumbuka vizuri.
Sawa sawa.
Wakati Mligo anatoka bado Nabi alicheza kushoto na alifanya the best. Kwa hiyo Simba wamepata solution ya maeneo mawili kwa kutumia mtu mmoja.
Hiyo ndio 2 in 1.
2 in 1, fullback ya kushoto, kiungo wa chini. Na by the way alimpa Neo Maema utulivu.
Kabisa.
Neo Maema alianzia chini sana kama vile uoga sana wa namna ambavyo mazingira mapya, lakini Nabi Kamara kuna muda alikuwa ana recover sana zile gaps ambazo Neo Maema alikuwa anaziacha.
Mashimo yale ambayo Sawa sawa.
Yes.
Baadaye Simba tukaona imefanya mabadiliko.
Yeah.
Morris Abraham baadaye akaingia na baadhi ya wachezaji wengine, Steven Desse Mukwala akaambiwa nenda kafunge alafu utoke nje ya uwanja.
Yeah. Yes, Mukwala, yes. Kabisa. Alifanya tukio lake moja
Manake ni kama alitumwa kazi ya maana kwenda kufanya alafu akaambiwa njoo upumzike.
Usiguse mipira mingi. Gusa mpira ambao utakuwa kwenye wavu alafu njoo bench. Alafu ni kama vile kuna ujumbe alimpa Soa.
Jonathan Sowah anafungaga hivi.
Bwana wewe umecheza kipindi kizima. Sawa, ulifunga Black Stars, ulifunga Medeama.
Na ukaifunga Simba pia.
Ila Simba tunafanya hivi. Yaani Mukwala ametuma message. Unajua Soa ni kama amekuja like mimi ndo nakuja kuwa top striker. Lakini Mukwala ni kama ujumbe niliompa Ateba last season kwamba wewe unaanza sana, mimi naanzia benchi, lakini namba zetu zinalingana kwenye msimu wa 13 13, ila this time Soa usifikirie namba yako ni rahisi sana ndani ya kiwanja kuipata.
Ndio.
Nafikiri hicho ndicho ambacho kiliwafanya Ahli Tripoli waamini maisha baada ya mabululu ni Mukwala. Na ndio maana walipeleka ofa ya dola 700,000, Simba wakaipiga chini kama unakumbuka vizuri.
Kabisa. Naam, nakumbuka vizuri.
Unajua Desse ilitakiwa aende Libya. So inawezekana kwa kile alichokifanya jana, pasi nzuri ya Chasambi akicheza kama fullback. Umemwona Chasambi wa version ya tofauti.
Yeah.
Sio Chasambi winga tena. Sio Chasambi kiungo. Kwa hiyo alitoa moja ya assist nzuri sana, ka overlap upande wa kulia, kaukati ule mpira ndani, Desse ndani ya box amekuwa the best.
Kabisa.
Unaikumbuka hat-trick yake dhidi ya Coastal pale Sheikh Amri Abeid Arusha.
Ndio.
Alifunga mabao yote ndani ya box na inawezekana Desse akawa ni miongoni mwa wachezaji hatari sana wakiwa kwenye kiboksi cha yadi 18. Wanaitwa Fox in the box.
Ni Fox in the box. Kama tulikuwa tunawaza pamoja.
Excellent. Mzee wangu, si ndo kina Inzaghi hao?
We jagina bwana, we jagina bwana wewe.
Kina Van Nistelrooy. Kwa hiyo nafikiri mimi ukimtoa Nabi Kamara kwenye kiungo na Morris Abraham, hata Mpanzu naona naye alicheza kwa gia ya chini labda.
Ndio. Elie Mpanzu alipiga shuti moja ilikuwa ni la hatari kiasi, lakini mwenye lango alikuwa macho na akaucheza mpira ule.
Yes. Yeah. Yeah, ndo signature ya Mpanzu. Atafuta watu watatu wanne, Akipata space mara nyingi anafanya attempt.
Kwamba nipo uwanjani.
Tuligusia hapa tetesi Nakivona.
Hapa ndipo ambapo taarifa zinaanza kabla ya kusambaa ulimwenguni kote kaka.
Kabisa, tukakumbuka baadhi ya wachezaji watakwenda JKT kama watatu hivi, akiwemo Valentino Mashaka.
Valentino Mashaka.
Kwa hiyo utaona eneo la juu mtoe Valentino, waliobakia wote wanaanza kwenye game na wanakupa matokeo. Anakupa matokeo Soa, anakupa matokeo Dese, anakupa matokeo Selemani Mwalimu.
Dese.
Au sio? Kijana wako ambaye siku ya kwanza tu anatoka FIFA Club World Cup alifanya interview hapa.
Nakivona ilikuwa ndio media ya kwanza kufanya na interview na ilikuwa ni exclusive interview.
Kabisa. Very sure. Yeah.
Tuliipata ile exclusivity kutoka kwake Selemani Mwalimu.
Exclusivity. Ah, uko vizuri. Kwa hiyo utaona hawa ni wachezaji watatu ambao wana option bora ndani ya kiwanja katika muda wowote wa mchezo.
Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo sasa ni swala la timu yenyewe kuona namna ambavyo itatengenezwa kwenye mazingira ya haraka ya kukliki kimashindano.
Sawa sawa.
Jana kumbuka ilikuwa ni ceremonial game.
Kabisa.
Mechi ya kufurahia, picnic, watu wana enjoy. Haufanyi vitu tena ukiwa umejikaza. Ni kama vile unasema okay, let us enjoy, let us celebrate. Lakini tutaenda sasa kwenye michezo ambayo inakutaka uwe mwanaume sio mvulana.
Kabisa.
Dabi inataka wanaume ndani ya kiwanja. Haitataka tena mashabiki wanakuona umependeza vipi na jezi. Itataka kukuona umechafuka, tope limejaa kwenye jezi, matokeo yanakuhusu upande wako. Watakwenda Botswana kucheza na Gaborone. Ni mahala ambapo Simba wana kumbukumbu ambayo hawataisahau dhidi ya Jwaneng Galaxy.
Kabisa.
Washai kuifunga hata mabao 6 hapa kwa Mkapa. Lakini wao ndio waliowahi kuwazuia wasiende hatua inayofuata. Kwa hiyo utaona kwa sasa timu inatoka kwenye fezi ya sherehe inakwenda kwenye fezi ya userious.
Ndio.
Na Mungu akijalia kesho Ijumaa tutaiona Young Africans. Bahati nzuri timu zetu zinacheza dabi mwaka mzima. Ligi iwe imesimama, ligi iwe ipo, kuna dabi yao ya usajili kuna dabi yao ya jezi, kuna dabi ya wasemaji, kuna dabi ya yani mpaka mashabiki tu huko mtaani wanavyofananishwa.
Kabisa. Wana dabi yao.
Bwana icon shabiki wetu huyu icon, yani uzuri wake ndo uko hapo. Kwa hiyo kila tukio lililofanyika jana la Simba, Young Africans wanaingia kwenye dabi katika kila nukta iliyofanyika jana.
Ndio.
Yani wanaingia kwenye dabi katika engo kama tano.
Ndio.
Engo ya kwanza ambayo ndiyo kubwa, ambayo inaweza kuwa ni eneo ambalo Young Africans pia viongozi wao, idara yao pia ya habari, idara mbalimbali za uhamasishaji zingependa zisawazishe goli la kwanza kutoka kwa Simba ni crowd capacity ndani ya kisima cha Mzee Mkapa.
Ndio. Kabisa.
Kile kilikuwa kimejaa, kimefurika, kinamwagika. Huo ni ukweli kwa sababu nilikuwa kiwanjani mpaka saa 7 saa 8 ilikuwa naongea na swaiba wangu mmoja, namwambia kama kuna mtu amepanga kuja kwa Mkapa saa 10 ameshachelewa kabisa.
Abaki nyumbani atazame kwa Azam TV. Ndio.
Sasa imagine kile kisima cha Benjamin Mkapa kimefurika saa 10, kiko full house.
Yaani karai lilikuwa limesheheni.
Limesheheni na lamwagika, nje kuna watu wengi.
Kabisa.
Hiyo ni goli la kwanza ambalo Young Africans wangependa walisawazishe. Kwa sababu nje na hapo tayari utaingia kwenye mjadala.
Kabisa.
Namba 2, inawezekana baadhi ya matukio ambayo Simba yalifanyika katika kiwango cha juu, especially burudani, performances zilizofanyika, inawezekana ni goli lingine la kusawazisha kwa sababu ni dabi hii wanaendelea kuicheza kwenye matamasha yao.
Kuna kitu kingine ambacho MURO nimekiona jana kwa wana Simba.
Yes. Yeah.
Simba imetangaza jezi mpya. Nimeona mashabiki wengi sana wa Simba wamevaa jezi mpya.
Very sure.
Jezi za msimu uliopita zilikuwa chache sana. Nimemwona nao Msigwa amevaa jezi ya msimu uliopita na kuna dada mmoja naye nimemwona amevaa jezi ya msimu uliopita.
Kabisa. Yes.
Yaani unawahesabu yani. Yaani mtu mmoja mmoja wamevaa jezi za msimu uliopita.
Kabisa, kabisa. Yeah.
Haliwezi likawa goli lingine hilo.
Yes, nafikiri kwenye upande wa jezi ni engo nyingine. Kama tulivyosema dabi yao inachezwa katika kila sehemu.
Kila engo yani.
Kila engo, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo huwa tunasema vinasababisha sherehe ifane ni pamoja na uzinduzi wa jezi kabla ya sherehe husika, ili mtu aje na nguo mpya ya sherehe husika ya msimu husika.
Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo inawezekana ni eneo lingine ambalo Young Africans wanalitazama
Na wanahitaji kulipa juu ya hicho sasa.
For real,
Muda bado wanao na jezi bado zinauzwa.
kwa sababu mdhamini mkuu wa timu kwa sasa alionekana pale, tusingependa kumtaja kwa sababu za kibiashara, na Nakivona ni TV ambayo pia inapaswa kuwa na haki hizo za kibiashara tofauti.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Utatazama mzabuni wa jezi ameonekana. Kwa hiyo kwa ujumla wake jezi ilikuwa inasadifu kila kitu ambacho kiko Na haki za Simba msimu huu na watu walizivaa kwa kiwango cha juu.
Kabisa.
Na unakumbuka hata nyakati ambazo performances zinafanyika, ulikuwa unaona wanazidescribe kwa rangi zake, wenye blue tuwaone, sijui wenye red tuwaone. Kwa hiyo unaona kwenye mwitikio wa jezi kiukweli performance ya hali ya juu mashabiki wao wameifanya. Ni eneo la kuwa ni kama deni lingine ambayo Young Africans wanaingia kuhitaji kulilipa. Sasa hiyo ni inabakia kwenye upande wao na hamasa yao na mwamko wa mashabiki wao. Yes.
Anyway, kutangulia kwa Simba kufanya tamasha kisha siku mbili baadaye Young Africans wanakuja kufanya tamasha la kilele cha wiki ya wananchi. Unadhani kuna tija gani kwa taifa?
Yes, nafikiri mambo ni mengi. Kwanza kwa upande wa Yanga tu wenyewe inaweza kuwa kuna gaps ambazo wanakwenda kuzijaza kupitia tamasha la jana, kuona wanaweza kwenda mileage ya mbali zaidi ya pale ama wanaweza wakafanya kitu bora zaidi.
kabisa,
Lakini zaidi sana tunazungumza kwenye matukio yale makubwa ya kalenda ya mwaka, yani ile calendar year events ambazo huwa zinatazamwa kwa kiasi kikubwa kama alama za michezo za taifa.
Sawa sawa.
Ukitoa michezo ya dabi miwili ya msimu kwenye ligi tunazungumza, ukitoa tukio la timu ya taifa kucheza, ukitoa matukio makubwa makubwa ya kimichezo labda Olimpiki, wanariadha na kadhalika wamekwenda wamepata medali hizi, timu kwa sasa kufanya matamasha haya makubwa inabakia ni matukio ambayo kila mfuasi wa sports analiweka kwenye bajeti ya kalenda yake whether ni bajeti ya muda ama ya kifedha, lazima aweke.
kabisa,
Kwa hiyo matamasha haya mawili yanabakia kuwa ni alama ambayo sasa yameifanya Tanzania imeendelea kutazamwa kwenye ngo ya juu nje tu ya performance ya vilabu ama timu ya taifa kiwanjani, yamefanya ni eneo lingine ambalo linatazamwa kwa mvuto wa hali ya juu. Imagine jana Afrika nzima, duniani watu ambao walikuwa wanatazama kupitia ile Azam Max, utaona the way walivyokuwa wana,
Yeah, Na jana ndio siku ambayo nimepokea simu nyingi, Watu walikuwa wanataka kuona kupitia Azam Max.
very sure. Yes, ambayo imekuwa ndio platform watu wa nje ya Tanzania wanaitumia.
Yeah, duniani
Kwa hiyo unaweza ukaona ni kitu ambacho hakifanyiki kwenye timu kubwa duniani. Timu kubwa, tukio kubwa, utatambulisha mchezaji mkubwa. Madrid kaja Mbappe pale sijui.
Kwa hiyo tunakubaliana kwa kilichofanywa na Simba jana kwenye Simba Day, Yanga wana jambo zito la kufanya kuweza kufikia kile ambacho Simba wamekifanya katika siku yao.
Inawezekana kuweza kufikia ama kukizidi. Kwa sababu mwisho wa siku huwa inatafutwa gepu la aliyetangulia, eneo gani alilegalega, watu wanakwenda wanalifukia, wanakwenda mbele. Lakini maeneo makubwa matatu ambayo mimi nayaangalia, namba moja ni turn up ya mashabiki. Hili ni swala ambao Young Africans hawatapaswa kulegalega. Namba mbili ni mpangilio mzuri wa matukio, ile flow ya events ilikuwaje. Namba tatu ni kikosi ndani ya kiwanja. Haya ndio huwa makubwa matatu. Mlijaza vipi hiyo jezi na kadhalika. Watu ndo kama unavyosema, watu wanaweza wakaja wamependeza, wana jezi hata za misimu iliyopita.
Ah, kabisa.
Na si dhambi, lakini mpangilio wa matukio uliokuwa sahihi, jaza uwanja.
Ndio.
Namba tatu, timu yako ina taswira ipi? Bahati nzuri ni kwamba hata Young Africans wao wamecheza games kadhaa za kutosha hapa katikati kwenye pre-season, kuanzia nchini Rwanda na hizi ambazo hazikuwa zinakwenda live kwenye TV kama Isamuhyo pale walicheza na JKT kama unakumbuka vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo utaona kwenye mtiririko huo eneo lingine ambalo mara nyingi hivi vilabu vinalitumia, wanaweza kusema ndio hatukujaza uwanja kama nyie, lakini mmekiona kikosi, mtaleta timu almost kama hakuna. Almost kama hakuna, japo kwenye mtiririko wa timu ambazo zimemaliza nafasi ya pili kabla ya michezo hii ya kuelekea mwishoni wa makundi yao, inaonekana sisi tumebakiza mchezo mmoja mchezo mmoja dhidi ya Zambia, tuna pointi 10 baada ya takriban michezo 7.
kabisa, ndio Sawa sawa.
Kwa tumebakiza mchezo wa 8 ni kwa sababu kundi letu lilikuwa la timu 5 baada ya Eritrea kujitoa.
Ndio.
Which means tuna wastani wa kukusanya tu maximum point 13 mpaka hapa tulipofikia.
Na iwapo tutashinda katika mchezo ujao,
Hilo ndio neno la muhimu sana.
Au tukifungwa, maana yake tunaweza tukawa na point 11.
10 hizo hizo. Tuna 10.
10.
Tuna 10 tu. Sasa mechi iliyopita Yes, tukitoa draw itakuwa 11.
tukitoa draw nilikuwa nakusudia.
Sasa ukienda kwenye percentage Ukisema 13 kati ya maximum alama ambazo tungetakiwa kukusanya ni 24. Si mechi nane zote kwenye kundi zima?
Sawa sawa.
Sababu zitapaswa ziwe 10 kama makundi mengine, ila Eritrea hayumo. Kwa hiyo kila timu inakusanya alama 24 maximum. Kwa hiyo 13 juu ya 24 tutakuwa tumevuka nusu, kwa sababu 12 ndiyo nusu ya 24.
Sawa sawa.
Lakini itakuwa ni nusu kwa maana ya zaidi ya asilimia 50, kama asilimia 54. Lakini kuna timu ambazo
Yaani pengine tungeshinda mechi yetu ile dhidi ya Niger, mambo mengine yangekaa vizuri.
Very sure, kwa sababu tungekuja kuangalia in terms of percentage.
Sawa sawa.
Kwa maana ya asilimia. Kwa nini nasema hili neno la asilimia? Haiwezekani kuna makundi yana timu sita, wastani wa mechi 10 hizo, sababu zikishakuwa timu sita unaitoa moja icheze mechi tano raundi ya kwanza, mechi tano raundi ya pili. Mechi 10 wastani ni alama 30.
Sawa sawa.
Alama 30, wakati kundi letu maximum ni alama 24. Kwa hiyo kuna wapo watakuwa wamekuzidi idadi ya pointi kwa sababu kundi lao la timu nyingi kuliko wewe. Na ndio kundi pekee la Stars ambalo lilikuwa la timu chache tano, wengine wote sita sita. Kwa hiyo ukisema uangalie idadi ya points kuwapata wa best losers, inawezekana hawa ambao walikuwa na kundi la timu chache utawazidi kwa sababu watakuwa wamezidiwa na namba ya kundi lenye timu nyingi, which means percentage itakuwa ni eneo zuri zaidi la kulitazama, kwa maana unachukua wastani wa pointi ulizozipata juu ya idadi ya pointi ulizopaswa kukusanya, zidisha kwa asilimia 100. Watakao kuwa wenye asilimia nyingi zaidi wanne ndo wanakwenda kwenye playoff ya Afrika ya timu nne ambayo itapigwa nusu fainali ya kwanza na ya pili.
Manake hata Tanzania ingepita hapa, kuna hatua nyingine inafuata.
Of course, hatua inayofuata ni timu nne tu kati ya best losers wa makundi yote tisa, watatakiwa wapatikane best losers wanne, yani timu zilizofanya vizuri kwenye nafasi ya pili zenye wastani mzuri wa matokeo kuliko zote. Hizo nne zinacheza mfumo wa nusu fainali. Kwa hiyo mbili nusu fainali ya kwanza, mbili nusu fainali ya pili, kila nusu fainali inamtoa mshindi mmoja, wanacheza fainali. Fainali anapatikana mshindi mmoja, anakwenda kucheza playoff ya dunia ambayo zitakutana timu sita, excluding UEFA. UEFA ikiwa hawapo. UEFA hawatakuwepo kwenye playoff ya timu sita za kidunia. Maanake hizo sita itakuwa bara la Oceania kule Australia timu moja, bara la Asia AFC kule timu moja, Afrika inatoka timu moja, Amerika ya Kusini timu moja, Amerika ya Kaskazini, kati na visiwa vya Caribbean, kwa kifupi wanaita CONCACAF, sio? Confederation of Central, North and Caribbean Islands Football Associations, CONCACAF, timu moja. Lakini kuna nafasi ya bonus ili zitimie sita kutoka kwa hosting continent, bara linaloandaa ambao ni bara la Amerika ya Kaskazini. Kwa hiyo zitakuwa timu sita. Hapo sasa itapigwa playoff kutafutwa mbili tu ili zikapatikana 48 za dunia. Kwa hiyo kuna michakato mitatu, yani utoke kwenye hii best loser uende timu nne za Afrika, ipatikane moja kwenye playoff, iende kwenye mchakato wa timu sita, ndo ukakutane na kina Kevin De Bruyne huko.
Bila shaka Galisen MURO, umechambua na kudadavua kwa kina kweli kweli, na wengi sasa watakuwa wamefahamu kwamba mchakato bado ni mkubwa kweli kweli.
kina Lamine Yamal. Sahihi.